Na hayo mazingira yanatuambiaje sisi? Sisi kama Chadema tunaamini nini? Kwamba hiyo hukumu ambayo tunaambiwa itatolewa tarehe 12 wakati kesi inaisha tarehe 11 inatusababishia hofu kubwa kwamba kuna judgment imeshapangwa dhidi ya mwenyekiti wetu. Na jambo hilo tuna question na hatutanyamaza, hatutakubali. Ni jambo linalotupa mashaka makubwa sana kwamba inakuwaje cause list inatoka mpaka inaeleza siku ya judgment. Inawezekanaje hicho kitu? Mimi sijawahi kuona kesi ishe tarehe 11, tarehe 12 mashahidi nani hukumu. Na mashahidi hao wanaweza kukaa pale, ukahojiwa leo, kesho ukafanyiwa cross examination, siku inayofuata ukafanyiwa nyingine. Hiyo inawezekanaje? Kwa wanachadema tuendelee kuwa macho, lakini nataka ni